Jitihada Online TV, elimu, mifano na udadisi.
Assalamu alaikum, enyi Waislamu, assalamu alaikum, na wasalimu. Assalamu alaikum, enyi Waislamu, assalamu alaikum,
Nilikwenda nikiwa peke yangu, lakini hali niliyoikuta ilinibidi nimpigie simu rafiki yangu anaitwa Rajab, nimwambie bwana, njoo mahala kuna mgonjwa tumfanyie kisomo. Yule alikuwa anapenda hivyo, alikuja. Alipokuja ile hali aliyoikuta ilikuwa ni changamoto kubwa. Ile binti ilikuwa hagusiki, maana ukimsogelea anarusha mateke, anaruka serikasi ndani, sitting room ilikuwa ni kubwa, anacheza kwenye meza. Basi tukambana, maana sasa hata kumsomea kwenyewe ikawa ni tabu tena, maana tumeshapurukushana, pumzi zimekata, ni kwamba tuna hema tu, maana yake hata ile kusoma tena huwezi, umemshikilia yule binti, ni kwamba sasa mnakwenda mpaka mwenyewe akasema niachieni, ndo anaongea. Akakaa katika kochi, bado kaa katika kochi, yule binti anazungumza Kiingereza kitupu, hazungumzi Kiswahili. Sio kwamba hajui Kiswahili, la, lakini hiyo ni changamoto tulikutana nayo. Kiukweli yule nilikwenda naye mara mbili mara tatu. Historia yake wanasema walishakwenda mpaka wachungaji, viongozi wa dini ya Kikristo kwenda kumsomea, lakini walichoishia ni kupigwa na kuondoka. Hakuna kiongozi yote wa dini aliyokwenda pale akafanikiwa kupata muda hata wa dakika mbili tu za kumsomea yule binti, isipokuwa alikuwa akiwarushia mateke na alikuwa akipiga kweli. Na mimi ninakiri kwamba kipondo hicho nilikutana nacho kweli, kwa sababu ilikuwa ndio hivyo, unajifanya kijana, unajitahidi kumdhibiti, lakini kikuta ngumi kono na hivi. Changamoto hizo katika masuala ya matibabu, lakini mwisho wa siku ile binti alikuja kupata nafuu. Safari yangu ikatoka wilaya ya Handeni mwaka 2009 mwishoni, na hatimaye nikarudi nyumbani Singida ambako ndio nyumbani kwa muda mfupi, nikiendelea na shughuli zangu za tiba, nikutana na wagonjwa nikiwafanyia tiba, na alhamdulillah nilikuwa nikipata wagonjwa wenye matatizo makubwa na walipata nafuu. Na hatimaye nikaingia mwaka 2010 Kondoa mjini, ambapo nilianza harakati, na pale nilipokelewa na mtu anaitwa Dr. Ali Shaban Kapera ambaye alianza kunizungusha katika wilaya ya Kondoa. Nikaanza kuzunguka kwa ajili ya harakati zile za dawa, mawaidha, lakini pamoja na matibabu. Katika matukio ambayo sitokaa nikayasahau katika wilaya ya Kondoa ni kijiji kimoja wanakiita Itiso. Ukitoka Kondoa mjini kilomita chache, ukiwa unaelekea unakamata barabara ya Arusha, lakini ziko barabara mbili, na kuna barabara inapita sehemu moja wanaita Bolisa. Sasa kabla ya kufika Bolisa pale wanaita Itiso. Nilikwenda pale na Dr. Ali Shaban Kapera, ambapo pale nilifanya muhadhara. Katika muhadhara siku moja alikuja ustadhi mmoja wa eneo lile, kisha akatafuta muda wa kuzungumza na mimi. Akaniambia, mimi bwana nina mwalimu, ni mwalimu wa madrasa na mabinti ambao wanakuja kusoma, lakini kuna changamoto ya mashaitani wa kijini ambaye inawakumba. Changamoto hii imekuwa mbaya zaidi kwa sababu vijana wangu nina uwezo mzuri wa kuwafundisha, lakini bahati mbaya nikiwapeleka kwenye maulidi, hata kisomo ile Wasilati Shafii, wanapandisha majini, wanaanguka. Imekuwa nikiitwa kwenye maulidi ninaogopa kuwapeleka kwa sababu ya changamoto hiyo. Basi mimi kwa sababu nina experience kwa uchache na yale matatizo, nikamwambia haina shida, hao wanatakiwa wasomewe ruqya, visomo kwa ajili ya athari za mashaitani. Sasa kweli nikapelekwa kwenye hiyo madrasa, haikuwa mbali sana na barabarani. Nikapelekwa kwenye hiyo madrasa, nikaletewa wale wanafunzi, nikaanza kuwasomea. Siku hiyo naletewa wale wanafunzi niwasomee. Haya ni katika matukio makubwa sitoyasahau kwenye maisha yangu pia. Siku hiyo naletewa yule mabinti niwasomea, waliletwa mabinti wawili, nikaambiwa watatu. Nikaambiwa binti wa mwisho ambaye ni wanne yuko shule, kwa nadhani atakapotoka shule atakuja. Basi nikawa ninasoma. Wakati nasoma nilikuwa nimeweka speaker. Wakati nawasomea wale mabinti akapandisha mmoja tu, lakini haikuchukua muda akatulia. Nikaendelea kusoma, nikasoma sana.
Nasoma sana aya za ruqya pale, nasoma nikajaribu kuchanganya visomo vyote nisome, lakini wapi, hawapandishi. Na unajua raha ya visomo hivi, unapomsomea mgonjwa kama kuna jini basi aonyeshe japo dalili, lakini wale hawakuonyesha tena dalili. Lakini wakati nikisoma, baada kama lisali moja hivi, ghafla nikaona kuna binti mmoja ametoka huko alikotoka akavamia pale katikati, ambaye watu nilikuwa nawasomea, akiwa na majini aishapandisha tayari. Kitendo cha yule kuvamia tu pale basi ikasababisha wakapandisha wote wale mabinti waliokuwepo pale, mabinti wanne wote wakapandisha. Sasa ndio ustadhi anakuja ananong'oneza, ananiambia sasa chanzo cha matatizo yote ni huyu alioingia. I say changamoto ile ilikuwa kubwa sana kwangu, kwa sababu ilifika wakati sasa walikuwa wakipandisha majini wote wanne, alafu msomaji niko peke yangu. Na vurugu zilikuwa zikija pale zilikuwa zilisababisha watu kujaa. Sasa mtaa ule sijui, inaonekana kama watu walikuwa ni wageni kidogo na yale mambo, yani kama vijana wa pale wengi hawakuzoea kuona ile hali, kwa walihisi wale mabinti wanaigiza. Kwa nikajikuta mimi na ustadhi ndio tunaoamini kwamba hao mabinti hawaigizi, ni kweli wana mashaitani wa kijini, lakini wengine wengi walikuwa wanahisi hao mabinti wanaigiza, na walikuwa ni mabinti ambao umri wao hakuna hata mmoja alikuwa amefikisha umri wa miaka 16. Ilikuwa ni miaka 15, 14 nadhani na 13 hivi. Hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwangu, kwa sababu niliwasomea wale mabinti walikuwa wanapandisha. Sasa wakipandisha wanazungumza, lakini nikimwambia huyu toka, anasema sitoki mpaka fulani atoki. Wote wale watatu wanaelekeza kwa huyo binti mmoja alikuwa akiitwa Zauda. Wanasema akitoka yule na sisi ndio tunatoka. Kwa hiyo nikabaini kwamba yule binti huyu mwingine aitwa Zauda, huyu sasa ndo alikuwa ni kiongozi. Yaani hata majini waliokuwa mule katika mwili wa yule binti walikuwa ndio viongozi wa hao wengine. Changamoto iliyotokea katika wakati ule ilikuwa huyu binti mwingine anapopandisha basi anataka kutoka, akimbia aende apande katika mbuyu ambaye uko nyuma ya ile nyumba. Na nashukuru Mungu nilikuwa kidogo na mimi ni wakati ule ni mtu wa mazoezi kwa kiasi, kwa sababu ya zile changamoto nilizokutana nazo zilinifanya niwe nafanya mazoezi. Kulikuwa kuna ukuta mrefu, ukuta ule unaweza kufikia saizi ya shingo yangu mimi nikiwa nimesimama. Lakini ule ukuta yule binti alikuwa anauruka bila kuushika. Yaani wakipandisha majini ukifumba na kufumbua na kuta yule binti kasharuka ule ukuta. Kwa walikuwa wakifurahi sana watu wakiona yale mambo. Lakini mtu wa pili alikuwa akiwashangaza watu ilikuwa ni mimi. Nikajikuta na mimi nimepata ule uwezo na ile confidence, yule binti akiruka ule ukuta basi ananikuta mimi nimeshafika upande wa pili. Yani maana yake na mimi nakuwa very fast kuruka kabla kuliko hata yeye. Nikiona tu ameruka na mimi naruka. Wakati ameruka anaanguka chini, anajinyanyua aanze kukimbia, anakuta na mimi nimesharuka ukuta, nimekwisha mdaka. Basi zoezi lile lilichukua muda takribani wa wiki nzima, siku 7. Baada ya siku ya 7, harakati nyingi za visomo, adhabu, madawa, hatimaye kujaribu kutoka, ndio siku moja yule binti sasa akapandisha kichwa, akapandisha jini, kisha akasema kuanzia leo mimi sitotoka kichwani mpaka utakapoondoka wewe, yani mimi. Siku ya 7 nakumbuka, siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10 bado yule binti majini wako kichwani. Sasa lazima mumshikilie, msipomshikilia anatoka anakimbia, na ni wote wanne. Kwa hivyo tulikuwa tukilala kwenye chumba kimoja, tunawajaza wote kwenye chumba kimoja, tunaita baadhi ya vijana wengine tunalala pamoja. Na ilikuwa hakuna mtu ana nguvu za kwenda kumshika. Sio kwamba mimi nilikuwa na nguvu sana, hapana, isipokuwa ni vile ni nasema labda ni kwa sababu nilikuwa tabibu, yani hata mimi mwenyewe sijui ni kwa nini nilikuwa ndo na uwezo wa kumshikilia yule binti na asichoropoke katika mikono yangu. Kwa hiyo ikabidi mimi niwe nalala mlangoni sasa. Maana yake ikitokea usiku yote akileta purukushani za kutaka kutoka, basi hawezi kutoka bila kunigusa mimi au kunivuka mimi, na hapo ndio nashtuka, tunajaribu kumshikilia. Hali ilikwenda mpaka siku ya 12, siku ya 12, siku ya 12 yule binti sasa mmoja ndipo alipokaa na mimi akaanza kuzungumza.
Katika maneno ambayo sitoyasahau siku hiyo, mimi nimetoka huko nikasikia Zauda kapandisha, nikarudi ndani, kurudi ndani kamkuta amekaa, akanitolea salamu, asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Akanambia, hongera ustadhi kwa jitihada zako za kipindi kirefu. Mimi sasa nimekubaliana na kila kitu. Nimepata maneno mazuri katika kipindi chote ambacho niko hapa. Nimekuwa jeuri, lakini kwa muda wa siku 12 hizi nimejua ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Mimi naomba nitoke, lakini nitakuachia zawadi ya ujumbe. Nitaondoka majira ya kesho saa 2, lakini saa 2 asubuhi, lakini saa hiyo anasema saa 2 asubuhi, saa hiyo ni saa 10 ya jioni, maana yake ataendelea kuwepo kichwani mpaka saa 2 asubuhi. Lakini nitaondoka kesho saa 2 asubuhi na sitoleta vurugu. Mimi sikuamini kwa sababu ilikuwa ni alishazoea kusema siondoki mpaka muda fulani, mpaka muda fulani, na muda unafika anaendelea kuwepo kichwani. Basi tuliendelea na changamoto zile kwa sababu tulikuwa tumezizoea. Siku ya iliyofuata majira ya saa 2 asubuhi, wale mabinti watatu wote walikuwa wanaumwa kama watu wana homa, isipokuwa mmoja tu, huyo alikuwa akiitwa Zauda, ambaye yeye majira saa 1:30 akaniita akaniambia njoo. Tukakaa. Akaniambia, hao unaona wanaumwa hawa, wale majini waliokuwa katika miili hii washatoka tayari, ndio maana unaona hawa wako katika homa, kwa hiyo hawa wamepona na mimi ninatoka. Lakini nakumbuka nilikwambia saa ngapi? Saa 2 kamili. Basi tunazungumza pale, akanambia naomba daftari, ninaomba kalamu. Tukampatia counter book moja lilikuwepo karibu na pale, tukampatia. Kisha akaniambia, ustadhi, saa 2 kasoro dakika 3 utaletewa maziwa, ninaomba nipatie glasi moja na mimi ninywe. Mimi nilikuwa na kawaida majira hayo ya asubuhi ilikuwa na kawaida kuletewa maziwa kunywa kwa sababu ya kifua na harakati zile. Lakini yeye alipanga mpaka muda akasema saa 2 kasoro dakika 3 utaletewa maziwa hapa, naomba wewe unakunywa 2 siku hiyo, mimi naomba moja, glasi moja ya maziwa ninywe. Kisha akachukua daftari akaandika. Alikuwa anaandika kwa lugha ya Kiingereza, lakini yale maandishi nitakuonyesha utayaona. Akaandika ukurasa mzima. Alivyomaliza akaniambia naomba maziwa. Nikamwambia yako wapi? Lakini wakati namuuliza yako wapi, tayari nyuma yangu yule anoniletea maziwa kesha fika, kumbe ananikabidhi nini, chupa yenye maziwa na kikombe. Kuangalia saa ni kasoro dakika 3, muda ambao tayari ndio ule alikuwa ameusema. Ilibidi nimiminie maziwa yale kisha nimpatie, lakini kwa kumwambia kwamba ni haram kumhudumia jini kwa anachokitaka. Qur'ani inasema wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, kwamba katika wako wanaume katika binadamu ambaye huwa wanawahudumia wale majini kwa wanachokitaka, basi wakawazidishia takhlifa masuala ya maasi. Nikamwambia mimi siwezi kukupa unachokitaka. Akasema siombi kwa sababu ni tii, bali nina hamu tu ya kutumia maziwa. Nikamwambia basi kwa mnasaba maneno hayo mimi nitakupatia. Nikampatia glasi ya maziwa, kikombe cha maziwa ya moto hasa, lakini alikunywa bila hata kuungua. Na hapo yule binti, yule jini akaaga safari na yule binti akapona kutoka siku hiyo, walhamdulillah.